Mtazamaji wa Rabbi TV, karibu tena. Hii ni Talk to Me ukiwa na mimi Nice Godfrey, lakini niko na mgeni hapa atatufahamisha mambo ambayo amekuja nayo hapa Rabbi TV. Wewe unaonitazama unayo ruhusa ya kutuma comment yako kupitia namba za simu ambazo utaziona hapo, na pia utauliza kitu gani ambacho amekileta siku ya leo. Leo nipo na mwanadada na mwanamama zaidi. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana Rabi.
Asante ndugu mtangazaji.
Mtazamaji, lakini usisahau kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram, jina ni Rabbi Media Group. Hapo utapata information zote na kuna vipindi mbali pale ambavyo utavipenda, utavifurahia, vinaelimisha na kuburudika. Basi kupitia hii Talk to Me ukiwa na mimi Nice Godfrey. Karibu sana mtazamaji, natamani kukufahamu wewe ni nani, unajishughulisha na kitu gani? Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Cecilia Chonya, ni mwanamke mpambanaji, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Gabriado General Investment, ambapo tunatengeneza unga bora kabisa wa mahindi Gabriado Sembe, lakini pia tunajihusisha na kutoa solution kwa masuala yote yanayohusu kilimo biashara. Pia ni mwanzilishi wa Ndoto Center, taasisi ambayo tunasaidia vijana na wanawake kujitambua, kujitafuta, kuamsha uwezo wao wa ndani wa kupambania ndoto zao. Hali kadhalika ninatoa elimu ya ujasiriamali hususan kwenye kilimo, lakini pia ninafundisha elimu ya fedha, biashara, uwekezaji. Kitu kingine ninachofanya ni mzungumzaji kwenye hafla mbalimbali. Ninatoa elimu kwenye programs mbalimbali na nimeweza kusaidia wanawake zaidi ya 500 kujitambua, kujitafuta, kutambua fursa zilizopo katika kilimo biashara na mnyororo mzima wa thamani ili kujiongezea kipato, kujikwamua kiuchumi na kuboresha maisha yao. Mwaka jana 2023 niliweza kutambuliwa kama mwanamke bora aliyeleta chachu ya mabadiliko katika sekta ya kilimo biashara na nilipata tuzo. Kielimu, mimi ni banker by profession. Nimesomea banking and finance, lakini pia ni mkufunzi kwenye masuala ya biashara na uongozi. Nina Masters of Business Administration in Corporate Management. Kwa hiyo mwanamke unayenitizama saa hii, kijana unayenitizama saa hii, nikuhakikishie tu kwamba uko na mtu fulani amazing, exposed, experienced, mtu mwenye uelewa wa kutosha, mtu sahihi kabisa kwenye sekta ya elimu na biashara.
Umezungumza vitu vingi sana hapo, mwenyewe nimebaki kuwa na surprise. Wow, niko na mtu mkubwa. Mtazamaji, leo utafurahi, utaelimika, utachukua kile ambacho unaweza kukichukua.
Asante.
Tuanzie hapo kwenye kuelimisha, kwa sababu umezungumza kuhusiana na kuelimisha. Ni vitu gani ambavyo unaelimisha jamii kuhusiana na kujitambua, kufanya mambo mbalimbali mpaka ukafikia kupata tunzo? Tunatamani kufahamu hapa ni vitu gani ambavyo unaelimisha.
Okay, ninatoa elimu ya kilimo, namna mtu anavyoweza kujitafuta, na hii imetokana na mimi safari yangu nilivyoanza. Kabla ya kuanza kuingia kwenye biashara, niliwahi kuajiriwa kwenye taasisi na washirika mbalimbali ikiwemo sekta ya mawasiliano. Nilifanya kazi Selcom ambayo iko under Vodacom, lakini pia nilifanya kazi kwenye shirika kubwa sana la ndege lenye hadhi ya nyota 5, Qatar Airways. Nimefanya kazi Melia International, nimefanya kazi kwenye taasisi mbalimbali za kifedha pamoja na mabanki ikiwemo Bank ABC. Lakini ilipofika mwaka 2017 nilipata changamoto ya kiafya, niliumia mguu, jambo ambalo sikulitarajia. Kwa hiyo nilihitaji muda wa kuangalia afya yangu kwa sababu nilikuwa natakiwa kuattend physiotherapy Moi mara tatu kwa wiki, na unaelewa kwa wiki mara tatu haupo ofisini, ilikuwa haipendezi. Kwa hiyo ilibidi nichukue break kutoka kwenye ajira. Sasa baada ya kujiangalia na kurecover, nimetoka kwenye ajira, ule mshahara nilikuwa napata haupo tena, nina mahitaji mbalimbali.
Hapo sasa.
Kwa hapo sasa ndio niliponyanyuka na kuanza kujitafuta, na safari yangu ya biashara ndio ilianzia hapo. Kwa hiyo nikaamua kuingia kwenye kilimo biashara. Kwa nini kilimo biashara? Mimi tangu utoto wangu nimekuwa nikiona mama yangu akifanya kilimo, lakini for subsistence, kwa ajili tu ya matumizi ya pale nyumbani. Tunalima ndizi, tunalima mboga mboga kama mchicha, kuna Chinese, kuna mabamia, tuna miwa, tuna matunda kama mapapai na mapassion. Kwa hiyo mimi nikaamua kuanzia pale.
Nikaanza na mtaji mdogo sana wa shilingi 100,000, nililima mchicha. Na baada ya siku 20, ile 100,000 niliyowekeza kwenye kilimo cha mchicha iliweza kunizalishia faida ya shilingi 300,000. Kwa hiyo niliona fursa iliyopo. Nikaanza kusogea na kuongeza mboga zingine. Ukipita kwenye page yangu unaweza kuona.
Yes, nimeangalia.
Nimelima Chinese, nimelima pilipili mwendo kasi, nikaanza kulima matango, nikalima mahindi. Kwa hiyo nikaona hii ni fursa kubwa. Sasa nilikuwa naifanya kwa ukubwa, na niseme tu kwa bahati nzuri, sitaki kuiita bahati mbaya, mwaka 2019 ile COVID-19 ilipokuja, nadhani unaelewa mifumo ya kiutendaji kwenye mashirika na makampuni mbalimbali yalibadilika.
Changamoto zilikuwa nyingi, yes.
Kwa hiyo nilikuwa na shauku kipindi cha nyuma wakati nafanya biashara kwamba bado naendelea kuexplore options za kurudi kwenye corporate world, lakini ilipokuja COVID-19 nikaona hapana, chances sasa zimekuwa finyu. Kwa hiyo nikaamua kujikita zaidi kwenye biashara. Na hapo sasa ndio nilipoanza ufugaji wa kuku. Kwa hiyo nikawa nafuga kuku, nikatengeneza kama ka slaughter space nyumbani. Wale kuku wakifika ule wakati wa kuuza nachinja, tunafanya kwenye packaging nzuri yenye muonekano mzuri. Nikaanza kufanya delivery. Kipindi cha COVID watu wengi walikuwa wanaepuka misongamano. Kwa hiyo ile biashara ikaanza kunipeleka. Kwa hiyo nikaendelea na biashara hiyo, nikaingia kwenye biashara nyingine ya kuuza vifaranga na chakula cha kuku. Kilikuwa kinaitwa Gabriado Feeds. Kilifanya vizuri tu sokoni, lakini baada ya mwaka mmoja na nusu ile biashara ili collapse.
Kipi kilisababisha biashara hiyo iache?
Kulikuwa na changamoto kama unakumbuka, kuna kipindi fulani kulikuwa na changamoto ya vifaranga. Kwa hiyo ilikuwa mpaka inabidi tuagize nje vifaranga, na kulikuwa na kama mlipuko wa ugonjwa fulani hivi ilitokea, kuna vifaranga vilichomwa moto na nini, yani kuna fracas fulani ilitokea. Nikaona ni afadhali sasa ni achane nayo, ni focus kwenye kitu kingine ambacho kinaweza kikaniingizia zaidi. Kwa hiyo nikawa naendelea na kilimo biashara. Ilipofika mwaka 2022 nikaingia kwenye utengenezaji wa unga.
Subiri kwanza, tusiende mbali sana kabla tujafikia huko. Tunatamani kufahamu yote hayo ulikuwa unafanya kwa wakati gani, kwa sababu ulikuwa huko unafuga, huko unalima pilipili, huko unalima hiki. Tunatamani kufahamu ulikuwa unafanya kwa wakati gani, kwa sababu umefanya vitu vingi ambavyo vingine vimeachieve, vingine ndio hivyo changamoto imetokea. Tunatamani kufahamu kwa muda ambao ulikuwa unafanya vitu, ulikuwa unafanya kwa wakati gani na kwa muda gani, kwa vyote kwa pamoja ili viende.
Okay, mimi huwa napenda kutumia vijana kwa sababu wanasema ukitaka kwenda mbali inabidi uende na wengine. Kwa hiyo nilikuwa natumia vijana zaidi. Kwa mfano kwenye kilimo au ufugaji ni labor intensive pia kwa mwanamke kufanya ile kazi. Mchakato wake una changamoto. Kwa hiyo natumia vijana zaidi. Kwa hiyo kwenye ile faida ambayo nilikuwa napata, nilikuwa nalipa mishahara. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naweza kusogea. Na ninapoishi kuna eneo ambalo ni kubwa kidogo. Na huhitaji kuwa na eneo kubwa sana kulima mboga mboga kwa mfano. Unaweza kuzitenga tu kwamba hapa nina tuta la mchicha, hapa nina tuta la Chinese let's say, labda hapa ninalima bamia. Kwa hiyo ukilima kwa kufuata namna hiyo, mtiririko wa namna hiyo, unakuwa na mzunguko. Kwa sababu mchicha ni siku 20 tu, Chinese inakwenda mpaka siku 35. Kwa hiyo unakuwa unajua unahitaji muda gani ili uweze kuvuna upeleke bidhaa sokoni. Na mimi kwa mfumo ambao nilikuwa nauza ni kwamba mchicha baada ya siku 20 ukiwa uko tayari, ninauza moja kwa moja kwa jumla sokoni. Kwa hiyo ninaanza upya. Kwa si kwamba nachuma leo alafu nachuma kesho alafu nachuma kesho kutwa, hapana. Ni kwamba ukiwa uko tayari unaondoka wote, ninaanza kupanda upya. Kwa hivyo ndio nilivyokuwa naweza kufanya. Kwa najua siku 20 nitavuna mchicha, siku ya 35 nitavuna Chinese, labda siku ya 40 nitauza matango. Hivyo kwa nilikuwa nimepanga kwa ratiba. Kadhalika kwenye ufugaji wa kuku, nilikuwa nafuga kwa batch tofauti tofauti. Kwa hiyo kama nina banda moja lina kuku 300, baada ya wiki moja ninakuwa na banda lingine tena nachukua wengine 300. Baada ya wiki inayofuata. Kwa hiyo mzunguko wangu kwa mwezi mzima nikianza kutoa, kila wiki natoa.
Sasa natamani kufahamu kitu kimoja. Ulikuwa uko kwenye kuajiliwa na ulikuwa unafanya kwenye mashirika tofauti tofauti. Ulipataje connection ya kuuza? Unajua ulikuwa kazini Na ulikuwa ufahamiki na mambo ya masoko, ulikuwa bado hujafahamu kwamba nikipata hii changamoto nitaingia kwenye kilimo. Nataka tufahamu connection ni ulipata wapi connection ya kujuana na watu ambao wanauza labda mboga, wanauza kuku? Uliwezaje kupata wakati uko katika kazi za makampuni tofauti tofauti?
Okay, mimi kwenye ajira nina uzoefu wa kutosha kwenye eneo la customer experience, relationship management, sales and marketing management, lakini pia human resources. Nimekuwa head of human capital kwenye shirika kubwa sana kwa zaidi ya miaka 5 ambao nilikuwa na wafanyakazi zaidi ya 300 chini yangu. Kwa hiyo kwenye swala zima la soko haikuwa ngumu kwa sababu tayari nilikuwa na watu ambao ninafahamiana nao, tayari nilikuwa na connection, nilikuwa na network. Yes, sio kwenye nyanja ya biashara, lakini wale watu niliokuwa nawajua tayari ilikuwa ni wengi. Licha ya hivyo, nachokiamini kitu kingine kwamba kila kitu kinaanza na wewe. Soko ni wewe. Unaweza kuwa na bidhaa nzuri lakini ukakosa soko. Yaani soko ni wewe. Ni namna gani unaijua bidhaa yako, ni namna gani unaongeza thamani, ni namna gani unawafikia wateja wako. Kwa sababu ni lazima uelewe wateja wanataka nini. Na ili uweze kuuza, ili uweze kusogea kwenda mbele, ni lazima ufikiri kama mteja. Kwa hiyo kuna vitu vitatu, na huwa nafundisha kwenye madarasa yangu, kuna vitu vitatu vya kuangalia kabla ya kuanza biashara. Ya kwanza ni wazo, lakini ya pili ni why, kwa nini unafanya biashara? Mimi nilikuwa na uhitaji wa pesa na ndio maana nikaanza kilimo biashara. Lakini kitu cha tatu ni need, uhitaji. Ni nani anahitaji bidhaa yako? Kwa sababu lengo la kuuza ni kupata mteja. Kama hakuna mteja, hakuna biashara. Kwa hiyo ni lazima nijue nani anahitaji ile biashara.
Twende kwenye madarasa yako ambayo umezungumza kwamba unafundisha vijana kujitambua, kujithamini na kuelewa nini ambacho wanakifanya, na ulipata bahati ya kupata tunzo kwa mwanamke ambaye unaelimisha. Tuanze kwenye hiyo safari ya kuanzisha madarasa. Huku tayari ni mfugaji, huku tayari ni kilimo. Tuanze kwenye hilo darasa kwanza, tufahamu yapi yalikuwa unafundisha, kitu gani ambacho wakakiona kwamba una deserve kupata hii tunzo.
Okay. Mimi nilianza haya madarasa kwa sababu kwenye sekta ya kilimo biashara nikiangalia wanawake, sikuwa na role model ambaye naweza kumtazama, huyu ni mwanamke ambaye anafanya kilimo biashara kwa ukubwa na yani sikumuona. Kwa hiyo niliamua kuwa mimi mfano, kwa sababu mimi nilitoka kwenye sekta ya kuajiriwa, sikuwa na cha kufanya, lakini nikaweza kunyanyuka na nikafanya. Nikaona nichukue nafasi hii niweze kuinspire vijana na kuempower wanawake kwamba inawezekana. Kwa sababu ukizungumza na vijana wengi, ukizungumza na wanawake, changamoto unazopata kwenye biashara, anakuambia sina mtaji. Lakini mimi siamini kama mtaji ni kitu pekee kinachomzuia mtu kuanza biashara, mwenye nia ya dhati ya kuanza biashara. Kuna mambo mengine ambayo anahitaji kufahamu, ni kwamba anakosa tu elimu ya biashara na fedha. Na mimi kwa sababu nimesomea, nina vyeti, nimefanya kazi na nimefanya practical, yani ninajua, nina uelewa wa kutosha. Sio kwamba ninazungumza tu, kwa nimefanya theoretical part, lakini pia nimefanya practical part. Kwa hiyo nikaona ni bora basi mimi niwe mfano, nianze kuinspire wengine kufanya. Lakini pia kama mwanamke wa Kitanzania ninaelewa mchango wa mwanamke katika ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo nilitaka ku inspire wanawake, nilitaka kuwa empower kwamba inawezekana, na wapo ambao wameanza, my mentees, wapo ambao wameanza na wanafanya vizuri. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya mimi kuanzisha madarasa, kwamba yule anayejiona mimi siwezi, nataka kumuonyesha kwamba inawezekana. Kama mimi nimeweza, wewe unaweza.
Madarasa yako ulianzisha mwaka gani? Tunataka tufahamu mpaka sasa hivi.
Madarasa yalianza mwaka 2020.
Na wanafunzi ambao ulianza na wanafunzi wangapi? Bado watu wanatamani kufahamu.
Nilianza na wanafunzi 15 katika lile eneo ambalo nilikuwa nafanya mimi kilimo, lakini pia nilikuwa nawasaidia kwa kuwaelimisha kutumia mbegu bora, kwa sababu ili uweze kupata mavuno bora tunaanzia na mbegu bora, namna ya kutumia viuatilifu, namna ya kutumia mbolea. Ukiwa na uelewa wa kutosha unakwenda. Kwa nilianza na watu 15, lakini baada ya wale kuona matokeo wakaanza kuja na wengine. Kwa watu wakaanza kupenda kilimo. Na kauli mbiu yangu ambayo nilikuwa natumia, ukiangalia hata kwenye mitandao, ni kwamba think different, agriculture is life.
Yes.
Kwa hiyo mtu aondoe ile dhana ya jembe la mkono anaposikia kilimo na aanze kufanya kwa vitendo.
Na darasa hilo lilikuwa kuna malipo ambayo yalikuwepo au kuna namna gani ilikuwa njia rahisi kuwafikia wanafunzi wako?
Nilikuwa nafanya online, lakini kuna wale ambao nafanya ana kwa ana. Unakuta mtu labda ana changamoto, kwa hiyo namtembelea moja kwa moja shambani, namuelekeza, na hakukuwa na malipo yoyote. Lakini program zitakazoendelea kuanzia mwaka huu zitakuwa na malipo, kwa sababu nimeingia kwenye sekta nyingine ambayo ni ya elimu na fedha.
Ulikuwa unafundisha mwenyewe au kwa kuna walimu tofauti na wewe?
Ninafundisha mimi mwenyewe. Kwa sababu nimefanya kwa vitendo na pia nina uelewa wa kutosha. Kwa hiyo nimeona bora nifundishe mwenyewe, kwa sababu naweza kuweka mtu lakini sijui uzoefu wake kwenye vitendo. Kwenye kilimo ni kufanya. Kwa sababu hata mtu akakwambia labda nataka kulima matango, nitapata faida ya kiasi gani? Unaweza kumwambia kwenye karatasi, lakini anapokwenda kufanya akapata matokeo tofauti, kwa sababu kuna changamoto zinaweza kutokea. Anahendo vipi zile changamoto kama hana uzoefu? Kwa kuna vitu vingine sio vya kuzungumza tu. Kuna umuhimu wa mtu ambaye ana uzoefu, ana experience, amekifanya kwa vitendo. Kwa mfano kulima mchicha. Mtu hajawahi kulima mchicha, anauona sokoni. Huwezi ukamwelezea tu mtu kwa maneno, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. What if anakutana na changamoto? Ukipita labda wamepita wadudu. Akiangalia yeye kwa kawaida hawezi kujua ni wadudu gani na atumie dawa gani. Labda kama ni afisa ugani ambaye amesomea hivyo vitu, umeelewa? Lakini kwa aliyefanya kwa vitendo, kwa sababu ana uzoefu wa muda mrefu, anaweza kutambua kirahisi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwake kwenda.
Hayo masomo umesema yanafanyika zaidi kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo ulikuwa unatoka sehemu moja unatembelea sehemu tofauti tofauti. Kwa muda gani? Kwa hiyo dakika 5 huyu, dakika 5 au inakuwa kwa muda gani?
Ni mtu mwenye uhitaji mwenyewe anakuwa anakueleza kwamba labda nina changamoto hii, ninataka kujua zaidi, ninataka usaidizi kwenye eneo hili. Kwa hiyo pale sasa ni kwamba mnakubaliana ni muda gani, hapo ndio unakwenda kumsaidia.
Mtazamaji wa Rabbi TV, bado tupo na Gabriado hapa, bado atatuzungumzia mambo mengi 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 na bado hatujazungumzia bidhaa yake hii. Twende break fupi, then tutarudi kwa ajili ya mengi na mengi zaidi. Mtazamaji wa Rabbi TV, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi na bado tupo na mgeni wetu hapa, na sasa hivi atakuja kuzungumza kuhusiana na hii product. Tuambie safari ya Gabriado ilianzaje?
Okay, safari ya Gabriado ilianza mwaka 2022. Niliona fursa kwenye eneo hili na hapo ndipo nilianza. Disemba tulilaunch product yetu ambayo ni hiyo hapo chini unaweza kuiona. Tuna Gabriado sembe kilo 25, kilo 10 pamoja na kilo 5. Tuna dona pia na kande. Lakini ilipofika mwaka 2023, yani mwaka jana, tulilaunch product yetu hii hapa ya kilo 1, pack ya kilo 1. Kwa nini tulifanya kilo 1? Kumekuwa na uzoefu wa watu wengi kwenda madukani, tuna maarufu kwa majina kama maduka ya Mangi au kwa Mpemba, nipimie unga kilo 1, nipimie unga kilo 1. Kwa sisi tukaona ni afadhali tutoe pack hii kwa ajili ya kulinda mazingira, kutunza mazingira. Hiki ni kifungashio imara sana. Ni kifungashio ambacho kinajali afya ya mlaji, lakini pia kinazingatia mazingira yetu. Na bei yake ni ile ile shilingi 1600. Kwa hiyo mlaji hana haja ya kupimiwa pimiwa tena unga kwenye vifungashio ambavyo mara nyingine sio salama, wakati mwingine vinaharibu mazingira. Tukaona ni bora tuongeze thamani, tuje na pack kama hii ambayo bei ni sawa kabisa na ile ambayo unapimiwa kwa Mangi au kwa Mpemba.
Hem, tuambie mchakato wa kutengeneza huu unga inakuwaje? Process zake.
Okay, huu unga tunatumia mahindi ambayo yanalimwa Tanzania. Na sisi tunatengeneza kwa ajili ya home base, tunasema. Tunatengeneza kumlenga mlaji, kwa hiyo tunazingatia ubora. Changamoto kubwa kwenye mahindi kutoka kwa wakulima wetu ya Tanzania ni aflatoxin, ni sumu kuvu. Wana changamoto ya uhifadhi. Kwa kama hayakuhifadhiwa vizuri, yanapata unyevunyevu ule, yanaleta sumu kuvu. Sumu kuvu ina madhara makubwa sana kwa afya ya binadamu. Lakini sasa sisi tunachokifanya ni kwamba tunayasort yale mahindi. Tukisha yasoti ndio sasa tunatengeneza unga, kwa sababu tunajali afya ya mteja na unga wetu ni aflatoxin free.
Na mahindi haya Umesema yanalimwa Tanzania.
Yanalimwa Tanzania.
Yanalimwa wapi? Tunataka tufahamu yanatokea wapi?
Yanalimwa kwenye mikoa mbalimbali. Kuna ile mikoa Big Five tunaita.
Yes.
Yanalimwa, kuna Iringa, kuna Songea, kuna mahindi yanatoka Tanga, kuna mahindi yanatoka Dodoma, kuna mahindi ya Sumbawanga, mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mahindi Tanzania yapo.
Na haya yanatokea kwenye mkoa gani?
Haya mahindi, unga wetu huu ni wa mahindi meupe. Haya mahindi ya njano, hii ni picha tu. Lakini mahindi ya njano pia yapo Tanzania.
Nikajua ni ya njano.
Hapana, huu sio unga wa njano, huu ni unga mweupe. Haya mahindi Tanzania yapo na ni mahindi yenye nguvu kuliko hata yale meupe ambayo umeyazoea. Sema tu watu kwa sababu ya rangi wanapenda ugali mweupe. Kwa na sisi soko tumeliona kwenye ugali mweupe, basi tunawapa wateja wanachotaka.
Kuna masoko tofauti tofauti ambayo yanauza unga wa ugali. Hii soko lako lina utofauti gani na masoko mengine?
Soko langu lina utofauti kwa sababu sisi tumelenga zaidi kwenye ubora. Na siku zote tunamshauri mteja, unapokwenda kununua unga, usinunue tu bora unga, nunua unga bora, kwa sababu afya yako ni jambo la msingi sana. Unaweza kukuta unga mwingine analinganisha kwa kuangalia bei. Unajua kuna aina tofauti tofauti ya wateja. Mwingine anaangalia quality, mwingine anaangalia bei. Kwa kama unaangalia bei, unaweza kununua unga ukafikiri kwamba una save, lakini baada ya miaka kadhaa sasa ndio unaanza kuja kupata changamoto ya kiafya. Kwa sababu mahindi 90% ya mahindi yanayopatikana hapa kutoka kwa wakulima wetu yana aflatoxin, na huu ni ukweli kabisa. Kwa hiyo kuna mwingine hasoti anachanganya changanya mabovu na mazima, anakuruza tu kwenye mashine, watakula.
Mikakati yenu ikoje kwenye swala hili la Gabriado?
Okay, kwenye Gabriado General Investment kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, tunatengeneza unga lakini pia tunajihusisha na kilimo biashara. Mikakati yetu ni kufikia wanawake wengi zaidi, ni kufikisha product yetu mbali zaidi. Sasa hivi tumeweza kuweka kwenye maduka mbalimbali na kwenye supermarkets mbalimbali, lakini tunataka kufika mpaka mikoani sasa. Yaani tuachane na ile biashara ya kupima pima, vile vifungashio vingine naona vinatumika, serikali pia imekataza kwa sababu vinaharibu mazingira. Hebu sasa tuingie kwenye kutumia product ambayo iko kwenye kifungashio kizuri zaidi. Anza kujali afya yako Mtanzania. Tumia Gabriado Sembe ambayo iko kwenye kifungashio imara kabisa kinachozingatia afya yako.
Kwenye kiwanda chako umeajiri vijana wangapi? Natamani kufahamu.
Vijana nilionao pale ni 4.
Na wote wanachapa kazi.
Wote wanachapa kazi.
Kuna Mtanzania pale anatamani, ameipenda hii kampuni, hana ajira, anatamani apate ajira kwenye kampuni yako. Vipi vigezo vyake ambavyo anafaa kujiunga na hii kampuni yenu?
Unajua kwenye swala la ajira kama nilivyoeleza hapo mwanzo, nilifanya kazi kwenye kitengo cha rasilimali watu. Kwenye swala la ajira ni lazima tuwe na budget. Kwa sasa hivi sisi hatuna budget ya kuajiri. Nisipende kuwa muongo kwa sababu na ni njia moja ya kuhakikisha kwamba biashara inaendelea. Hatuwezi kuajiri tu kwa sababu tunataka kuajiri au kwa sababu kuna mtu ana uhitaji, lakini tunapokuwa na budget ya kuajiri, basi nafasi zitatangazwa na watu watapata nafasi ya kuchangamkia fursa ili kuingia kwenye uzalishaji.
Mnauza rejareja au kuna jumla pia mnauza?
Tunauza jumla, tunauza pia rejareja. Tunafanya delivery kwenye maduka mbalimbali, kwenye supermarkets mbalimbali, lakini pia rejareja kwa wale watu ambao ni wa karibu tunauza pia. Kama jirani anahitaji unga, hatuwezi kuacha kumuuzia, tunamuuzia pia.
Kuna mtu hawezi kusaga, hawezi kupata hizi nafaka zote. Yeye anataka mumwekee tu unga tu, yeye ana brand yake. Inakuwaje?
Kwenye swala hilo labda aje tuzungumze, tuangalie ni namna gani tunaweza kumsaidia. Itabidi tuzungumze.
Tunaweza tukapata mawasiliano na sehemu gani mnapatikana, mitandao ya kijamii mnapatikana vipi na mawasiliano ili tumalize?
Okay, Gabriado General Investment inapatikana Pwani na namba zetu za simu ni 0757 555 861. Nitarudia 0757 555 861. Kwenye Instagram tunapatikana @gabriadotz. Lakini pia unaweza kunicheki kwenye peji yangu kama unahitaji mafunzo ya elimu ya biashara na fedha @cecilia.chonya kwenye Instagram. Namba ni hiyo hiyo. Karibu sana.
Asante sana kwa muda wako. Karibu sana Rabbi TV.
Asante.
Mtazamaji wa Rabbi TV, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Talk to Me. Mimi ninaitwa Nice Godfrey, lakini nyuma ya kamera yupo Godfrey anahakikisha sisi wote hapa tunaonekana vizuri. Hata wewe ambao uko nyumbani unatupata tuko vizuri mno, lakini usisahau kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Rabbi Media Group. Mimi niseme asante na kwaheri.